Eti we. Jamani watu tumedanganyana. Sijaamini. Kumbe hii timu sio wananchi. Hii timu ni ya wazee. Wazee ndo wenye maamuzi. Eti ndio maana wanasemaga bila kusomea Cuba huwezi elewa. Ila sisi tujasomea Cuba na tumeelewa hii timu ni ya wazee.
Hello.
Ila wazee. Aha. Ndio maana kuna usajili, walikaa wakaangalia pale Simba tunamchukua mchezaji gani? Wajamchukua mchezaji kijana, wamemchukua mzee mwenzao. Wazee wanapendana. Jamani, naomba jibu swali hapa. Wewe mtoto wa majuto? Hili swali karibu kila clip watu wanne watano lazima uulize. Nimejibu, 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 nimejibu. Mwisho wa siku nimeamua ngoja nitoe clip ili mtu akutana nao ajue ukweli. Jamani, mimi sio mtoto wa majuto. Mimi sio mtoto wa majuto kabisa. Sasa jamani, kwa nadhani nimejibu swali. Nadhani kesho swali leo itajirudia. Sasa kuna comment sitoipenda kuikuta. Comment hapo. Kukataa tu mzazi wako kuoga.
Kumekucha, kumekucha.
Jamani, leo nimewaletea list ya comedian 10 wanaojiuza mtandaoni. Unaweza kuwa unajua ila hujui kama wanajiuza mtandaoni. List ya watu 10 tu. Tusipokemea hao watazoea. Namba 1 Mwanya. Namba 2 Mr. Mwanya. Namba 3 Mwanya. Namba 4 Mr. Mwanya.
Aujourd'hui aussi, c'est.
Namba 5 Shubamiti kwenye mabano Mwanya. Namba 6 Mr. Mwanya. Namba 7 Mwanya.
Hello.
Namba 8 Mwanya. Ndo nakuta Mwanya. Namba 9 Mwanya. Namba 10 Good Luck kwenye mabano Mwanya. Leo tuishie namba 10 tu. Tusipokemea hao wataharibu vizazi na vizazi vya sanaa. Hao ndio comedian wanaojiuza. Mtu ananipigia simu. Na huyo aliyonipigia simu nimesahau kumtaja. Naye jina lake ni Mr. Mwanya. Yep. Haya jamani, tusomea kazi yake Mwanya kameandikaje? Kinyimbo kibovu maskini. Nakaleo kazi yake.
Hello.
Nyimbo zake nzuri. Nyimbo zako Mwanya mbovu, nyimbo mbovu, nyimbo mbovu. Mbovu Mwanya nyimbo zako. Nilikuwa nakusifia tu basi kama kirafiki kirafiki tu. Mwanangu hii nyimbo kali. Kumbe basi tu. Ile yani kusifia ile basi unaojisikia vizuri. Ile nyimbo zako mbovu. Unajua kwamba nyimbo zako mbovu. Kwa mfano hii nyimbo gani? Nyimbo Wekswe. Wekswe. Sasa nyimbo gani ile? Unajua ile nyimbo ni kusifia ila mbovu. Angalia kama ile nyimbo nimeifanya challenge. Nyimbo mbovu sana fanya challenge, nyimbo mbovu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Nyingine nyimbo mbovu huwezi kumbuka. Inaitwa alimba Bonjour, kama saba. Akasema Mondi ameniibia nyimbo. Akuibia nyimbo wewe Mondi? Ashina kumuibia Chris Brown huko. Akuibia wewe. Aibe usakalambo ule. Eh? Eti bonjour. Nini nini? Aibe usakalambo. Mwanya wa nyimbo mbovu. Afu ngoja nikwambie Mwanya. Yaani wewe Mwanya kimtandao. Kimtandao. Ulichonizidi ni followers tu. Followers wenyewe kuboost wale. Ankozana soma madaftari mazito. Haya. Sasa hivi naulizana bei ya makopo imepanda au imeshuka. Sawa. Madaftari mazito. Sawa. Watu kutane kubishana bei huko. Alex wangu Neema. Nimesikia bwana mfeli form 6, nimesikia. Alafu na mimi nikwambie tu. Nitaka tu nikwambie kwamba huo ni mkono wangu sio bure. Bwana nimuungisha tu mganga Hamisi. Nimuungisha mganga Hamisi. Sasa mganga Hamisi nisipomuungisha mimi kuna nani mwingine atamuungisha sasa? Afu kama wewe bei chie kabisa.
5,000 tu. Bado anakuita my love au saizi anakuita jina lako? Na unaendelea kudeka? Sawa. Endelea kudeka, sio muda utaitwa takataka. Wewe mbwa. Ngoja nitafute hela. Mimi kwanza kuja Mlima City kununua soda. Hizi soda za kwangu shilingi
14,800.
14,400.
Nimekwambia lakini 14,800.
Nipunguzie. Nipunguzie. Ah, penzi jipya. Ila nisiwaseme tu penzi jipya na wengineo. Una hakika uko peke yako? Eh? Astulia sasa. Ukitaka ujue kwamba uko peke yako, ukitaka ujue, mwambie mpenzi wako aposti status I'm single. Hata kuangalia kwa sura ya huruma. Si anajua akiposti vile anakurofisha madili mengine huku. Mwambie, wewe nimempa ruksa. Mwambie baby, post I'm single. Status post tu I'm single.
Viewers, apologize.
Mwambie uone.
I'm continue.
Sababu tofu, sababu mchele.